Karibu.
Sina haja na karibu yako. Sawa. Hivi kwani wewe mimi unanichukuliaje? Yaani wewe katika mtazamo wako tu mimi ukiniona napita pita hivi unanichukuliaje? Eti
Dada, sikuelewi unamaanisha nini?
wewe chunga sana. Tena chunga sana. Labda nikuulize kitu. Wewe unapata wapi ujasiri wa kuweza kusimama na mwanamume wa mtu tena maeneo ya karibu na gesti?
Maisha ya ndoa, maisha ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa.
Eti unapata wapi ujasiri?
Ni kweli kabisa nilikuwa nimesimama na mwanaume karibu na gesti. Lakini dada, nikuondoe wasiwasi. Yaani tulikuwa tunazungumzia biashara tu, yaani masuala ya biashara tu, hamna lingine kabisa.
Wewe
Yaani hamna.
dada, naona wewe hunijui.
Lakini dada,
Naiona yaani hii ndo kila kitu kwangu, nani mwingine atakayenifuata? Maana mimi ndo pombe kila kitu. Mama watoto, mama unanitesa. Yaani nikimsikia mama watoto, yaani moyo unafurahi kwa sababu yeye ndo kila kitu yani. Mama watoto wangu. Sasa hivi nielekee nyumbani, maana huku sinaelekea wapi sielewi. Bondeni wapi? Samahani, naomba unionyeshe njia ya kuelekea nyumbani. Sawa?
Kwani wewe unaenda wapi?
Naelekea nyumbani, nimepotea njia. Maana sijui huko naelekea wapi, sijui.
Sasa si huku ni mbugani, halafu huku hakuna miji. Labda umepotea, rudi ukaanze upya maana
Huku hakuna miji huku.
huku hakuna miji.
We pumbavu sana.
Yamekuwa hayo tena ndugu yangu. Kwani tuna ugomvi mimi na wewe ndugu yangu?
Wewe unaonekana akili yako ni ndogo sana. Alafu wewe inaonekana wewe ni fwaya sana. Wewe pumbavu nini? Pisha hapa wewe. Udada teki.
Ndugu yangu. Wewe. Eh? Hebu njoo.
Nirudi eh?
Eh, njoo.
Sawa.
Njoo. Hebu nisikilize nikwambie. Wewe kumbe unadharau. Halafu inaonekana hujafunzwa. Sawa? Sasa kwa kuwa wewe umeonekana jeuri.
hatukuwa na mambo mengine tofauti. Yaani tulikuwa tunazungumzia tu kuhusu biashara. Yaani hayo mawazo unayoyafikiria wewe, sisi hata hatukuwa nayo kabisa.
Sikiliza nikwambie. Mwanaume wa mtu ni sumu, hata kama ndani kwako kuna maziwa. Si unanielewa? Alafu kitu kingine usichokijua, yule ni mume wangu mimi. Na sio hawala kama unavyofikiria wewe. Sio hawala, yule ni mume wangu. Dada. Wewe.
Wewe. Haina shida. Ila nitakachokufanya. Walai. Wewe. I swear.
Mke wangu,
Ndio mume wangu.
nilikuuliza kuhusu hili swala la kuchelewa sokoni, ukadai ulikutana na rafiki yako, kumbe kilichokuchelewesha ndio hiki.
Ni kweli kabisa mume wangu, kile nilichokuambia mwanzo ndo hicho, kuhusu kwamba nilikutana na rafiki yangu tukaanza kupiga naye stori. Yaani tulikuwa tunazungumzia tu masuala ya biashara, hamna lingine baina yetu na yeye. Lakini sema tu mume wangu, yaweze kuwa huyu mwanamke wamevurugana huko na mume wake, hasira zake kazitoa kule kazileta hapa kwetu. Yaani hamna kinachoendelea mimi na mume wake.
Sawa, endelea na majukumu yako.
Lakini mume wangu, naomba uniamini mimi, niamini mimi mkeo, usimwamini mtu mwingine tofauti na mimi.
Subiri nikuonyeshe.
Ah, jirani.
Jirani vipi?
Salama.
Karibu jirani.
Habari za hapa nyumbani?
Nzuri tu, vipi wewe? Nzuri tu, karibu.
Asante.
Umekuta natoka.
Ah, naona ulikuwa unatoka, sijui unaelekea wapi.
Naenda senta ndugu yangu.
Ah, lakini nyumbani salama.
Kwema tu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Hasa jirani, mimi hapa nimekuja na kitu kimoja.
Ndio.
Kwa sababu yani imekuwa ni mzunguko sana
Kuhusu nini labda jirani yangu?
kuhusu kuku wangu. Maana kila nikija unanipanga, kila nikija unanipanga. Leo nimemuijia kuku wangu.
Kuku? Acha basi Msote. Kuku si ulichukuaga?
Nilichukua.
Hey.
Sawa, nakumbuka niliondoka naye. Lakini kuku alitoka na akaja hapa hapa kwako. Tena nikaja nikakuuliza kuku yupo? Yupo. Na nikasema nitamrudia.
Kwani toka hiyo siku unakuja unaniuliza kuku yupo na ukamuona, hukumchukua?
Sikuchukua, maana sikurudi.
Nice. Ndugu yangu, labda umekuja na lingine.
Hakuna lingine. Mimi nilichoijia ni kuku wangu tu basi.
Sasa hapa hakuna kuku.
Kwa siku zote ulikuwa unanizungusha, kuku hayumo ndani.
Hamna. Kuku kwa kweli humu ndani haimo.
Kwa siku zote hizo ulikuwa unanizungusha, kuku hayumo.
Kwa kweli kuku ile haipo ndugu yangu. Haipo.
Unajua hapa mimi nimekuja kwa ajili ya kitu kimoja tu.
Ndio.
Kumpata kuku wangu na kurudi naye nyumbani. Si vinginevyo.
Lakini Msote, kuna lingine labda ambalo umekuja nalo.
Hakuna lingine.
Sasa kama
Nilichokiijia ni kuku tu basi.
nimekwambia kuku haimo na ulichukua ukaondoka nayo, sasa hii tena unayoijia inatoka wapi? Ha? Msote, sema kama umekuja na lingine labda.
Salome, unaenda wapi muda huu?
Abe, naenda kuchanja kuni. Na wewe unatoka wapi?
Natoka huko bondeni. Ne.
Ila najisikia vibaya sana leo, mwili wangu haupo sawa. Najisikia kizunguzungu sana. Mwili wangu unaniuma sana. Ah,
Yaani litakalo kuwa naliwe. Leo sichomoi mguu wangu hapa bila kuondoka na kuku wangu.
Kwa hiyo umeanza kunikaripia.
So yani hiyo ni mali yangu. Hiyo ni mali yangu.
Mali yako ikae kwangu.
Hiyo ni mali yangu. Kuna lolote, yani lolote nitakalofanya ni sawa kwa sababu ni mali yangu.
Kumbe basi poa.
Usifunge kwanza, usifunge.
Nataka niondoke, unanipotezea muda.
Sasa sikia jirani, hebu ingia ndani kaniletee kuku wangu. Yaani kilo safi tu.
Msote nisikilize, humu ndani siingii na kuku hayupo.
Hapa tunaingia ndani, nachukua kuku wangu, unaendelea na safari zako.
Nisikie Msote. Hapo sitakuelewa. Naomba uniache niondoke. Kama una lingine ongea, ila kuhusu kuku hapa hayupo. Full stop.
Sasa sikia. Hapa lazima nitamchukua kuku. Lazima nitachukua kuku. Wewe unafikiri wewe. Yaani sasa kama ulishazoea watu wengine ni hao hao. Sasa ngoja nikwambie. Humu getini utaingia na utachukua kuku wangu nitaondoka naye.
Msote. Humu sitoingia na kuku sikupatii.
Unanipa unipi?
Sikupi.
Unanipa unipi?
Sikupi. Nini?
Pole sana Salome.
asante.
Sasa kama mwili wako hauko sawa na uko unaelekea porini, hizo kuni utachanjaje?
Kwa sababu sina kuni za kupikia, imenibidi tu niende nikachanje kuni. Sina namna.
Sawa. Shika mwana wewe utafuna.
Asante.
Alafu Salome, jana ulisahau mzigo wako pale kijiweni.
Abe. Oh, mambo mengi.
Sijui utaufuata
Nitarejea jioni.
au nikufuatie?
Kama kuna uwezekano, sawa.
Ah, Simo, niambie.
Safi kabisa.
Eti natoka huko bondeni.
Unatoka wapi? Na mimi nashuka bondeni.
Haya.
Basi fresh. Na mimi nishuka bondeni. Dada kwema?
Salama kaka.
Sasa sikia. Kuku nimemchukua. Mayai nimekuachia.
Msote, sikiliza nikwambie. Peleka huyo kuku. Lakini nina imani atakutokea puani.
Unafikiri mimi natishika? Kwa hiyo unauza vitu kumbe bado unavitamani, si ndio? Kuku napeleka. Eti usije ukafikiri labda kwa vitisho nitamrudisha. Sahau.
Nisikilize la mwisho. Peleka. Lakini kitakacho kutokea kwenye familia yako usinitafute.
Hivyo ni vitisho tu. Hivi ukiongea hivyo unafikiri nitamrudisha kuku? Sahau. Kama mnaujua huu, sisi tunaujua wa hapa. Pumbavu.
Samahani kwa kukuchelewesha.
Hata usijali.
Mzigo wako huu hapa.
Asante. Mimi naenda.
Haya, poa.
Dada, habari?
Safi kwema.
Kwema. Nimefika kibandani kwako. Kakuta umefunga.
Ni kweli kabisa kakaangu, leo sijafungua kwa sababu hii moja. Leo mtaani kwetu kuna msiba na ndio maana sijafungua.
Pole sana. Kwa utafungua saa ngapi labda?
Asante. Kwa leo sidhani kama nitafungua, labda jioni.
Basi sawa, mimi nilikuwa na hilo tu nakuuliza hivyo dadangu.
Aya, poa.
Ah, shem nakuona.
Unaniona nini dada?
Na hapo ulikuwa unafanya nini?
Kwani nilikuwa nafanya nini?
Eh? Ushaanza kumchiti mmeo?
Uwe naye. Yule ni mteja wangu tu, alikuwa ananiulizia vitu vya dukani kwetu. Hamna lingine kabisa shehe.
Biashara na hapa kwenye gesti na mlivyokuwa amesimama hivyo. Naenda kumwambia mmeo.
We naye umeanza mambo yako.
Naenda kumwambia.
Kwanza unanichelewesha na wai wenzangu hadi wameniacha.
Sawa?
Lione kama lishenzi.
Labda miaka miwili ndio. Ndio. Lazima atachukua hiyo. Hivi vipi mnalionaje swala la biashara nyinyi?
Swala la biashara ni changamoto kwa sababu kwanza inahitaji mtaji ili ujipange na kujikapatua kidogo. Basi utakuwa unaangalia na mazingira yenyewe ya biashara jinsi yalivyo. Je, yanaruhusu?
Sasa mimi nijikuta na laki tu mfukoni.
Na laki huwezi, utakuwa
Kulingana na mazingira, hiyo laki unaifanyia nini? Ndio. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu unaenda wapi?
Nenda sokoni.
Sawa, ukiwa unatoka sokoni utapitia hapa baiskeli uende nayo nyumbani.
Sawa.
Mke wangu, nilikwambia kupitia baiskeli, kwa nini ukupitia?
Hivi wewe umeshindwa nini kumpa baiskeli uliyekuwa naye akaja naye?
Mke wangu, kwani yule mwanamke umfahamu? Yule si ni shemeji yangu mimi?
Eti shemeji yako. Hivi wewe nani ambaye hakujui kwamba huyo ni mtu wako? Ni nani ambaye hakujui? Hivi wewe mwanaume ni mshenzi eti? Eh?
Mimi mshenzi?
Ni mshenzi ndio. Kwa nani ambaye hakujui kwamba huyo ni mtu wako? Huyo si mtu wako. Wewe ni mshenzi sana wewe.
Mimi ni mshenzi?
Tena niache.
Mimi ni mshenzi?
Ndio ni mshenzi. Kwa hiyo utanifanyeje?
Wewe mwanamke, unadiki kuniambia mimi mshenzi?
Mshenzi.
Mimi mshenzi? Mimi mshenzi? Mimi mshenzi?
Kwa nini wafanya hivyo? Wewe kaka, wewe dada, dunia ni mafundisho, ipo siku itawakata.